Mamlaka. Haleluya, haleluya! Kutii ni kujiweka chini ya mamlaka. Sisi wote ambao Bwana wetu Yesu Kristo ametuokoa, tunapaswa kuwa chini yake, tunapaswa kuwa chini yake na tunapaswa kuyafuata maelekezo yake. Jamani, sisi hatumwabudu Mungu sanamu, tunamwabudu Mungu aliye hai, tunamwabudu Mungu anayenena, tunamwabudu Mungu ambaye anasema.
Amen. Amen.
Sijui kama kwa wenzangu nini huwa asemi, lakini Mungu wetu anasema. Wangapi wameambiwa, wamewahi kuambiwa toa kitu fulani, toa kitu fulani, toa kitu fulani? Je, umewahi mara zote alizokuambia umewahi kusema ndio Bwana? Eh? Eh? Hongera sana, hongera sana. Hivi hujawahi kabisa ukaambiwa usiku amka omba, alafu ukaendelea kulala usingizi? Eh? Hukumtii Bwana. Alafu mwisho mpaka mwisho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Uko salama kama uko ndani ya Yesu Kristo. Dini nyingine zote ni za ovyo. Waebrania sura ya 13 anasema Yesu Kristo ni yeye yule alikuwepo jana, yupo leo na ataendelea kuwepo. Haleluya! Mtume gani? Wote hao wamefanya nini? Wameisha, sio wale wale jana. Na yeye pia amekufa na amezikwa. Tunamwamini yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo huyo maana naye mpaka mwisho. Twende kipengele cha pili. Kipengele kile tulichosikia pale, Biblia inajibu ni kila siku iwapo leo. Jamani, na kutii kile tulichosikia. Biblia inajibu pale mstari wa 7 hadi wa 15 ni kila siku iitwapo leo. Maana Mungu wetu sio sanamu. Jamani, Mungu wetu sio sanamu ya Bikira Maria. Jamani, Mungu wetu sio sanamu ya watakatifu wote kama wenzetu wa Katoliki wanavyofanya. Mimi hapa kwa asili tulikuwa tunafanya hivyo. Sanamu ya Bikira Maria imesimamishwa pale. Tena Makonde kuna wanajua kuchonga. Ha. Ha. Ndio yasema wala halina habari. Kwamba sisi tunamwabudu Yesu aliye hai. Si sanamu. Yeye si sanamu. Na kwa sababu si sanamu, na kwa sababu yu hai, anazungumza. Na anapozungumza na sisi na kutuelekeza la kufanya, na kutuelekeza mahali pa kwenda, na kutuelekeza mahali ambapo hatutakiwi kwenda. Jamani, tunatakiwa tumsikilize na kutii kile anachotuambia. Hapo leo tunatakiwa tumsikie na tutekeleze yale anayotuambia. Moyo wake kuwa mgumu, hataki kujiunga na Bwana mpaka leo. Kama wasingekuwepo watu ambao hawamsikii Bwana na kuyatekeleza yale wanaopaswa kuyafanya, usingeletwa kwenu leo. Lakini umeletwa kwenu leo kwa sababu wapo watu wa aina hiyo. Si wachawi na wanaokunywa damu ya mtu ndani. Sasa Yesu akawafundisha wanafunzi wake vitu vya namna hiyo.
Wanafunzi wake wakaamua wengi, Biblia inasema wengi wakatawanyika wasiandamane naye tena. Wewe pia siku moja pia umewahi kumkatalia Bwana Yesu, kumkatalia Bwana Yesu. Umeambiwa kabisa huyo mchumba hafai, huyo mchumba hafai, huyo wewe unasema anafaa. Leo. Maana Mungu wetu kila siku anasema, maana Mungu wetu kila siku anatuagiza la kufanya, maana Mungu wetu kila siku anatuagiza vitu vya kufanya. Anazungumza na watoto wake. Hiki sio kitabu cha wapagani. Hiki kitabu kinawahimiza watu waliokoka. Somo la mstari wa 4, sura ya 4 mstari wa kwanza, sura ya 3 mstari wa kwanza, sura ya 2 mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza. Yaani mtiririko wote ni Mungu Baba anataka kuzungumza na watoto wake. Jamani, wakati gani wa kusikia na kutekeleza kile ulichosikia ni kila siku iitwapo leo. Pointi ya pili nafikiri imeeleweka vizuri. Niwaulize swali watu wa Sahara, hivi Mungu aliwaokoa wana wa Israeli Misri au hakuwaokoa? Jibu hilo swali. Nani anasema aliwaokoa? Alifanya nini? Alifanya nini? Alifanya nini? Haleluya. Ni kweli. Yura kwa wengi, yani walikuwa sio wa kawaida. Unaweza ukawa umeweka ugali wako pale, chura yuko juu ya ugali. Mapigo yale 10 yakatimia. Pigo la mwisho likawa kufa kwa kila mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu na wa wanyama. Tunakumbuka ile pigo la mwisho, wana wa Israeli walikombolewa kutoka Misri kwenda Kanaani. Glasi moja kubwa, nikala kile chakula haraka haraka nikamaliza, yale maziwa nikabaki nayo kwa raha zangu. Jamani, maziwa ni matamu kwa ugali, maziwa mgando kwa ugali wa mchana, wewe sitamu eh? Sasa asali, kama unataka ufaidi asali, kibanda meno, chemsha kibanda meno. Hai, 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 hai. Hawakushikamana na Bwana mpaka mwisho. Naomba nishike hilo. Wale wa nane. Some mstari wa 8. Some mstari wa 8.